Ukumbi wenyewe ni wa Dodoli.
Okay.
Ila ni kubwa pale ambapo sisi tumejitoa kufanya, maana pale Hope Center alikuwa ashachukua. Ile itakuwa tu bonge la pari nzuri tu la
Okay, hello guys, mambo vipi ndugu wadau wa B Mamba TV? Bwana huko nami mkala kwa Msati aka Mjeda, baadhi wanapenda kuniita Vasco Temeda kama jina la utani. Bwana leo kwenye best interview kwenye bonge la update kama hili hapa tupo naye kiongozi wangu wa faida sana Wizzy Gang, lakini pia kuna jina lingine ambalo linaanza kutrend sasa hivi Jela Boy. Nipo naye hapa kuhusiana na bonge la update hili hapa Wizzy Gang Party. Bwana tupo naye na utasikia mengi kutoka kwake. Inakuwaje bro?
kama kawa.
Mambo mengine nakupata mzee,
Mungu kwanza. Tupo na kumekucha.
au sio?
Yeah.
Okay, labda tuanze na jambo la kwanza. Tukisikia Jela Boy tunakuwa tunamwona mtu gani kwa mfano?
Yeah, ukisikia Jela Boy utakuwa umeona Bigoro.
Yeah.
Utakuwa umeona Wizzy Gang.
Okay.
Utakuwa umeona Matembo.
Okay.
Yeah, utakuwa unaona watu kibao sana, family sana baba.
Okay.
Yeah.
Na huenda labda kitu gani ambacho kilikuingia wewe ama kilichokupendeza wewe mpaka kujiongezea jina lingine ambao ni Jela Boy?
Asema tu nifurahi sana maana kwa majanga aliyopitia. Nilipenda tu nilivyotoka tu huko jela nikaamua nijipange Jela Boy. Yeah.
Na unaona jina hilo linafikia kwenye hatua gani mpaka sasa hivi?
Anaona watu wameipokea kubwa sana. Maana nikitembea hivi unakuta Jela Boy, Jela Boy, Jela Boy. Yeah.
Okay.
Wanyama.
Labda tuongelee kuhusiana na Wizzy Gang Party hiyo tarehe 31 ya mwezi wa 5. Tunategemea nini ama tutategemea nini siku hiyo?
Mwanangu siku hiyo bwana niseme tu tuombeane kwanza mema. Tuombeane dua tufike. Yaani najua itakuwa siku ya tofauti sana. Maana ni tarehe 31 na siku zinakaribia kufika. Kwa hiyo kikubwa tu mwanangu najua tu itakuwa bonge la pari la heshima yake. Yeah, kama hivyo.
Na wewe ulivyokuja kuangalia ama ukija kuchunguza vizuri Wizzy Gang Party, nafikiri hapa kumefanyika mapati mengi sana. Na ukija kuangalia Wizzy Gang Party, labda kutakuwa na tofauti gani kati ya party zingine zinazotumikwa hapa na party yako?
Asema tofauti itakuwepo sana ila tu ni party tu ya kawaida.
Yeah.
Maana ukumbi wenyewe ni wa Dodoli.
Okay.
Ila ni kubwa pale ambapo sisi tumejitoa kufanya, maana pale Hope Center alikuwa ashachukua. Ile itakuwa tu bonge la pari nzuri tu la wenyewe mtajionea tu. Kikubwa tu tupafike kwanza.
Okay.
Yeah.
Na jana nilikuwa ulikuwa kwenye mazingira ya location. Tutegemee nini kwenye location ambayo ulikuwa nayo jana?
Yana bwana, nilikuwa mazingira location, nilikuwa namalizia kushuti video ya Kamdomo. So mtegemee kupata video bora tu. Ni kubwa maana nimeona kabisa ni kubwa na itakuwa kubwa.
Okay.
Yeah.
Na party hiyo ambayo itafanyika tarehe 31 ya mwezi wa 5, kiingilio kama baadhi ya wale ambao huenda hawakupata bahati ya kupata kadi, unaweza kuwaambia nini watu ambao huenda hawakupata bahati ya kupata hizo kadi?
Anaweza kuambia bado kadi zipo. Zipo zinafaa zikisha tunachapisha zingine.
Yeah.
Ila sasa hapa zilizobaki ni zile hapo ukija unatoa hela na unapewa kadi nyingine. Yeah, ndo kama hivyo. Ila kadi bado zipo ila zinabaki chache sana.
Okay.
Yeah.
Kama shilingi ngapi vile?
Yaani ni 10,000, 15,000, 20,000. Yeah.
Naona kabisa baadhi ya hela zina utofauti mkubwa sana.
Yeah, ndo kama hivyo, ila ndo hivyo sasa. Yeah.
Lakini pia nikiangalia nyuma hapa kwenye hizi bango nimeona baadhi ya watu wengi sana ambao wapo kwenye bango, lakini kuna baadhi ya watu wengine ambao huenda labda sijawaona kwenye bango. Tukienda kama management ya Wizzy Gang Manyoko wala sijaona kwenye bango. Kuna nini hapo huenda?
Hamna chochote. Hilo ni bango la kwangu, sio la kwao.
Okay.
Yeah. Ni ile ni pari ya kwangu, sio ya kwao. Kwa vitu vyangu ya, ni vyangu ya. So kikubwa nimekifanya kitofauti tu.
Okay.
Ila angekuwepo tu ingekuwa fresh, ila nimeona nifanye hivyo.
Okay.
Yeah.
Ina maana hii hapa ni bango ya Wizzy Gang Manyoko mwenyewe,
Yeah, ndo kama hivyo ya.
au sio? Au huenda labda kufanya lolote?
Hamna. Hamna kabisa, nasema tu ndo hivyo tu.
Okay.
Nimeamua tu hiyo hivyo. Yeah.
Asante sana.
Nyama.
Okay, labda tumalizie na jambo la mwisho kabisa kuhusiana na Wizzy Gang Party ya tarehe 31 ya mwezi wa 5. Nafikiri kama jinsi ulivyozungumza, je, kwa wale huenda labda wakija kukuta kwamba kadi zimeisha, kama gisi baadhi ya wengi wanaweza kuja kukuta kadi zimeisha na ikaja kujikuta hapo kwenye mlango kabisa wa party yenyewe Dodoli Bar, wakaja pale, je, wanaweza kufanya utamaduni gani, wanaweza kufanyaje ili kuingia kwenye party?
Bado najua kamati itafanya jambo lake, hilo sio jambo langu kabisa.
Okay.
Ila watajua cha kufanya. Kuna wengine wanalipiaga mlangoni.
Kama wataruhusu wataruhusiwa. Maana mimi kipindi hicho sitakuwepo hapo.
No.
Sitakuwepo mlangoni, hata ukija wewe utafikiri utanikuta mlangoni, blaza, vipi? Hamna, utakuta watu wengine pale.
Okay.
Yeah.
Labda tukiangalia kwenye party hivi, katika hii party yako, je, watu gani ambao au kuwapa wewe kadi na wakija tu wanaweza wakaingia?
Ni wengi sana tu.
Yeah.
Ni wengi. Ila suni tu watafikishwa kadi zao. Yeah.
Ina maana kadi zao zitakuwa za siasa.
Hamna. Ila ndio hivyo, ila kuna kadi za watu ambao nimewawekea kabisa.
Yeah.
Ambao tena wanaweza wakaja hata pale mlangoni na wasisumbuliwi. Ila wanaweza wakaja na wakasumbuliwa, lakini nikishapanga familia mambo yanakaa sawa.
Okay.
Yeah.
Kitu gani ambacho tutakikosa kwenye party?
Na
Kitu gani ambacho tutakikosa kwenye party?
najua nyie bwana, service najua zipo. Zipo nyingi sana service.
Okay.
Najua mnataka kama pombe na mnataka soda nyie, au sio? Vitakuwepo.
Okay.
Ngoja tuone.
Neno moja kuhusiana na mashabiki zako wote ambao wanapenda sana kumfuatilia Jela Boy.
Anasema Jela Boy, kwanza mimi sijawa sawa hadi tarehe 31 ndo nitakuwa sawa.
Yeah.
Kikubwa pale kwa tuombeane tufanye makubwa.
Yeah.
Suni nawachia video kwa mdomo, namalizana na pari afu naanza upya tena.
Okay.
Ndo kama hivyo nyama.
Okay. Okay, labda tumalizie na jambo la mwisho kabisa kuhusiana na track ambazo unaendelea kuzitoa wewe kama wewe, tukiangalia Kamdomo na nafikiri baadhi kuna track zingine ambazo zitakuja kwa hapo nyuma, lakini wanasema kwamba kuna mtu ambao wamemisi katika track zako ambaye ni Araton. Unaweza kutuambia nini kuhusiana na hicho kitu?
Mimi kwa hapo sijawa na cha kuongea, ila kazi zipo.
Yeah. Okay.
Anafanya kazi zake na mimi nafanya kazi zangu.
Okay.
Ila kazi zipo. Na wasubiri, najua naandaa makazi na yeye. Ila kwa sasa mimi na yeye bwana bado sana kwanza.
Bado sana.
Yeah.
Na wale watu ambao walikuwa wanapenda kazi zenu mnazifanya pamoja, unaweza kuambia nini?
Hawasubiri kwanza. Yeah. Wasubiri, ila ipo siku wataona.
Okay.
Ila sijajua kama itakuwa leo au kesho.
Okay.
Yeah.
Asante sana bro.
Yeah.
Respect.
Sure.
With Gang Party.
Oe, tukutane kwa Dodoli baba.
Au sio?
Hey.
Neno la mwisho.
Nawapenda sana. Wasikose kufika kule.
Okay.
Haya. Yeah.
Okay, naam, asante sana ndugu watazamaji wa B Mamba TV. Bwana, nilikuwa naye hapa Wizzy Gang Manyoko ambaye ni Jela Boy. Amezungumza mengi kuhusiana na Wizzy Gang Party. Nafikiri kwamba kuna mengi sana ambayo utayapata kutoka kwake. Anakaribisha tarehe 31 ya mwezi wa 5 mwaka 2025 kupata mengi kuhusiana na Wizzy Gang Party. Sina mengi, kauli mbiu tu, ukisinzia stand basi ujue BC itakuacha ili sikuache. Kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata manyama yetu kila kunapokucha. Nyuma kamera Mchina Mosi ambao unafanyia sauti yangu unaishika bamba tu bamba. Sina mengi, wacha nikuambie cha.